Mjegeje.
Oyo oyo oyo, Mjegeje hapo.
Mzee Mjegeje, watu hawafahamu wewe ni timu gani.
Mimi bwana nilikuwa zamani kwanza kabisa Simba, nikatoka Simba nikaenda Yanga. Leo hii nimerudi tena Simba.
Leo umerudi Simba.
Nimerudi Simba.
Kipi ambacho kimekufanya urudi nyumbani? Kwa maana ulianza Simba ukaenda Yanga ukarudi Simba. Simba ndo nyumbani.
Ndiyo ndio nyumbani.
Kipi ambacho kimekufanya urudi tena nyumbani?
Hamasa zao kama hivi unavyoziona. Mimi napenda sana ile uchangamfu kuchangamka na watu nini. Simba kusema kweli watu wa kujiachia achia. Na ndio maana mimi nimeipenda Simba. Yanga toka niingie Yanga sikuona mashamshamu yoyote kwa Yanga. Mimi naona Yanga kama vile sijui watu aina gani, yani hawana hata ile ushabiki na mambo ya mpira kwa sana. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nirudi Simba.
Ulikuwa Simba ukaja Yanga ukarudi Simba. Ukubwa wa Simba na Yanga upo wapi? Nani mkubwa kati ya hizi klabu mbili?
Mimi naona mkubwa bwana ni Simba tu, kwa sababu Simba kwanza wachezaji zake wote wako fiti, hapo wamejazia, wameenda juu. Au hizo timu na uwezo wa kuifagilia hata nchi nzima hii. Tukiipenda Simba na uwezo sisi tukaleta ushindi hata wabingwa wa dunia kabisa, yani game yoyote ya dunia Simba tuna uwezo wa kuiweka Tanzania na ikaleta ushindi. Lakini sio Yanga. Yanga haina timu na Yanga vile wachezaji wake sio wazuri, na mimi kuanzia leo sio Yanga, mimi Simba. Yanga si wakati dau.
Kwa nini ulitoka Yanga kuja Simba?
Kwa sababu Simba na ukiangalia naona Simba wana mashindano mengi sana nje ya nchi na wanafanya vizuri sana. Yanga wanafanya vizuri ndani tu. Na vile vile wanafanya vizuri kwa sababu wanatoa hela kwa marefa, sijui wanatoa hela kwa nani, wanakuwa wanatumia sana rushwa. Yanga wanatupenda sana kutumia rushwa. Simba hawatumii rushwa, Simba wanacheza mpira hasa. Mimi ndio maana nimerudi Simba.
Lakini Yanga ilicheza mechi nyingi sana pasi na kufungwa, unbeaten ile. Haijakushawishi ufanye kubaki pale pale Yanga?
Mimi nikikataa timu nimeikataa. Mimi roho yangu ikisema hapa basi, basi.
Na ikitokea Simba kafanya vibaya utakubali kuondoka?
Sitaondoka. Kwa sababu nimekula kiapo. Mimi niangalie leo nimekwenda Simba tu. Lakini naona mpaka mzungu mwenyewe nimeoa mzungu Simba. Yanga nimekaa hata mzungu sikupata. Sasa uone kama nabaniwa.
Wewe Yanga kama unabaniwa hivi.
Nabaniwa. Mimi ndio maana nikaamua niondoke tu. Mimi sehemu nikiona nabaniwa, mimi naondoka tu. Mimi sikai. Kwa sababu mimi siwezi kukaa sehemu haina manufaa yoyote kwangu mimi. Bora Simba mara 10 wana uwezo mkubwa sana hata wa kunisaidia mimi katika maisha yangu na katika mambo yangu. Lakini Yanga naona wananiona mimi kama vile sina maana. Mimi kila ninavyokaa Yanga naona maendeleo yote kwangu mimi siyaoni. Mimi naona bora nirudi nyumbani tu.
Mzee wa Mjegeje, wewe kwenye klabu ya Simba mchezaji gani ambaye anakuvutia kuliko wote?
Mimi Sakho bwana.
Sakho.
Sakho.
Pape Osman.
Oyo oyo oyo.
Anaponyunyiza vile.
Na mzee wa masaruti. Kama kawaida.
Fili.
Ala.
Lakini kule Yanga siku kuna kina Mayele wale, lakini hauwaelewi.
We kila siku mwanangu mtu anatetema tu hapo, kutetema kwenyewe hamna lolote. Magoli yenyewe hafungi sasa hivi, anatoa mapande tu. Nani anataka staili ile?
Ameishiwa.
Kaishiwa. Mayele bwana, kuna kipindi alikuwa mzuri, kuna kipindi sasa hivi anaonekana anachuja. Lakini angalia mzee wa Mjegeje mimi sichuji. Mimi kila siku natisha. Mimi kila siku nilikuwa nakuwa mkali.
Upo juu.
Niko juu. Sasa wewe mnapewa hela, mpira wenyewe hamjui kucheza, mnachukua mahela ya watu bure tu. Hiyo mimi siwezi kukupagilieni. Sitaki kabisa masuala hayo.
Lakini mbio za ubingwa unazionaje? Ubingwa wa ligi kuu mpaka sasa Yanga anaongoza. Kweli Simba mnaweza mkatoboa kweli?
We Simba sisi nani tunatoboa wima wima. Kwanza sasa hivi toka mimi nirudi Simba, sasa hivi mgogoro Yanga unaanza. Simba lazima ishinde.
Mgogoro wa Feisal.
La, usimona? Oyo oyo oyo.
Wanasema nakula ugali na sukari.
Chezea Feisal wewe anakula ugali na sukari. Kaza uzi, acha matanuzi, punguza mapenzi. Ukitaka kumwigia Feisal lazima ufanye mazoezi. Na bila kwenyewe kumwigia Feisal utakuwa uwezi. Na la kumwigia Feisal mgongoni uwe na jenzi. Chorus na verse nazifagilia. Kama mjamuiga Feisal, ukweli nitawaambia Yanga mmeisha, Feisal hayupo.
Lakini kwa hiki ambacho kimetokea kwa Feisal Salum na Yanga, wewe mzee wa Mjegeje unaonaje?
Mimi nimeona kafanya vizuri sana uamuzi wa kiume ule.
Kuondoka.
Kuondoka. Wewe kwani bado umezaliwa? Unaondoka tu. Kwa una maisha magumu sehemu, usigande. Wewe una kipaji. Wewe una kipaji, wewe mchezaji. Unini unaganda ganda ovyo? Ukiona umezidiwa, mambo hayaendi, unaachana na ile timu, unakwenda timu nyingine, unasajiliwa, mara moja unakuwa umeimprove. Hey.
Lakini Yanga wanasema bado ni mchezaji wao yule.
Wewe mtu akishasema hataki timu yenu, mchezaji wenu kivipi sasa?
Huyo mchezaji wenu mmempataje wakati mtu hataki timu yenu? Hamuna hela, hamulipi vizuri. Hawezi kukaa mtu kama yule, mpira na ujua na mpira una hela sasa hivi. Feisal umefanya vizuri sana, mimi nakukubali na Mungu akusaidie. Na yeyote Feisal atakayemfuatilia kwa ubaya, ubaya wake mrudie mwenyewe. Afe afe na mali zake zote zifilisike.
Na ile kauli ambayo mama yake analalamika alikuwa analishwa ugali na sukari. Wewe unavyohisi klabu ya Yanga kweli hawana hela kufikia tu kumlisha Feisal ugali kwa sukari?
Binadamu ana kusudi. Ndugu tu, baba mmoja mama mmoja atakiwe ule. Kwa nafikiri watu wapendana mpaka mtu kaondoka, yule kashikwa mpaka hapa.
Kwenye kidevu.
Mwarabu akwambia la mahina. La mahina. La matafashi la mahina. Mwarabu akwambia tafashi la mahina. Feisal tafashi la mahina.
Ameshikwa.
Ameshikwa mpaka hapa. Yaani ndio maana kaamua aache.
Na kwa tusitarajie kama huenda karudi yule.
Arudi yule mpira na ujua yule timu yote nalipwa yule. Wewe sasa hivi mtu akiujua mpira kokota anakwenda anacheza na anapata hela. Kwani baya anapata nini? Si hela. Na huko akaenda sasa anapata hela.
Lakini kama Yanga wakisema wanampa hela zaidi ya zile, hela nyingi kweli kweli, akirudi wewe utajisikiaje?
Mimi nitamuona anaenda kulogwa sasa, mpira wake wenyewe utaishia huko kwa Yanga. Yanga kama kwa tabia ya kumlogaga mchezaji. Pesa usirudi. Ukirudi mwanangu umeenda kuua kipaji chako. Mimi nakwambia Feisal, ukirudi Yanga umeenda kuua kipaji chako. Umefanya vizuri na kila siku ukigeuka nyuma unageuka jiwe. Pesa fanya hivyo hivyo utaanza kucheza mpira hata nchi za jirani huko. Unapiga hela pesa, wewe ushakuwa mchezaji mzuri. Watu wote tunakuona. Wewe pesa mtu wa kulingiwa na timu. Wewe timu ukiona haina hela ikatae. Kwani wao nani? Wao nani? Wanakurudisha nini wale? Wewe bila kujua mpira ungekubalika Yanga wewe? Hebu tamba na kipaji chako.
Hebu tuage mzee Mjegeje, tuage kidogo.
Na mwaka huu wanomba ni ya Feisal kumlipa hela nyingi. Baba mzee wa Mjegeje, nashika Mjegeje nasema nao. Wanomba ni ya pesa za kichwa. Za kichwa.
Wapi?
Za kichwa. Wasomba ni ya pesa wanangu wao na waacha. Oyo. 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 Mbwi. Mbwa imeisha.